Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Msiba, pole na msiba Madam Johari. Pengine labda utupe story kati yako wewe na Fred, alikuwa ni mtu wa aina gani kipindi cha uhai wake, na kama nakumbuka tayari umeshafanya naye kazi zaidi ya moja. Tuambie tu alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Fred alikuwa ni kijana ambaye ni msikivu, ni kijana ambaye alikuwa anapambania sana ndoto zake ziweze kufikia. Ndio maana unakuta kwamba yani Fred alikuwa na malengo makubwa sana. Na katika safari yake alipoanza toka mwaka 2013 alikuwa anasema kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani. Kwa sababu Fred ni mtu ambaye alitolea mpaka kusomea sanaa, alisoma Bagamoyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kubwa sana kwenye maisha yake, lakini naweza kusema nasikitika kuona kwamba ndoto zake zimekatika kabla hazijafika yale malengo makubwa ambayo yeye alikuwepo nayo.
Okay. Anapokuwa set, mnapokuwa set kwa ajili ya kushoot, alikuwa ni mtu wa kupendelea kuzungumza vitu gani hasa, kitu ambacho unakikumbuka bado?
Fred ni mtu wa masiala sana, alikuwa mtu wa masiala, mtu wa kuchekesha. Yaani ni mtu ambaye yuko charming, yani kila mtu alikuwa anampenda. Naweza nikasema kwamba ni pigo kubwa sana kwa sababu Fred kwenye seti alikuwa ni msanii, lakini pia Fred alikuwa yuko moja part ya crew kwa sababu Fred alikuwa ni ID. Kama mimi Empalo kama alishafanya ID, alishafanya continuity, mpaka nikaa namwambia kwa nini kila kazi unataka kufanya wewe? Anasema mimi kwenye sanaa nataka niwe multipurpose. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mtu alikuwa anaweza kuchekesha. Saa nyingine yani anafanya kitu mpaka msanii anaona kabisa hichi msanii atachukia, lakini msanii anachukulia bwana Fred bwana mimi nimemzoea hivi na hivi. Na alikuwa yuko serious sana na kazi yake kiukweli.
Okay. Sawa sawa. Kazi gani kubwa ambayo bado itabaki kwenye ubongo wako ukimtazama Fred unasema Fred kwenye hii kazi alinifanyia vizuri sana kama bosi?
Jamani, Lawama, kwenye Lawama aliocheza kama Matei.
Okay. Na ndio kazi yake ya mwisho kuicheza. Jikaze, jikaze, jikaze.
Yani
Jikaze madam, jikaze. Jikaze.
kwenye Lawama.
Okay. Jikaze, pole sana.
Kwenye Lawama kwa sababu Fred alicheza kama Matei, mimi nilicheza kama Tabitha.
Okay. Yeah. Na ndio kazi yake ya mwisho kufanya na wewe. Pole sana. Jikaze madam. Jikaze. Jikaze sana. Jikaze.
Wakati na shuti Lawama tulikuwa pia tuna shuti Wimbi ambayo alikuwa yeye ni kama AD, lakini pia alicheza pia.
Okay. Okay. Sawa sawa. Na kwenye hizo kazi kuna vitu vingi sana alivifanya, pengine labda zile moment ambazo bado utabaki kuzikumbuka kwake yeye.
Ni nyingi sana kwa sababu Fred alikuwa ni mmoja kati ya vijana wangu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingi alivifanya na vingi tunamkumbuka. Kiukweli naweza nikasema kwamba ni pigo kubwa sana, ni pigo kwenye tasnia, ni pigo kwenye baadhi ya maproducer ambao wamefanya naye kazi. Na Fred kiukweli tumepoteza jembe, tumepoteza jembe lingine, tumepoteza jembe lingine. Yeah.
Tukitazama tuna mlolongo wa misiba ambao tayari tumeshazika, tumemzika, tulikuja tulimzika baba yetu Pembe, tukaja tukamzika mama yetu Grace Mapunda, kama sikosei, jana tumemzika tena King Kiki na leo tunakuja kumzika Freddy. Nini ambacho tunapaswa kujifunza kutokana na hii misiba ambayo imefululiza kwa upande wetu?
Cha kwanza tunatakiwa kujifunza ni kwamba tujue kwamba kifo kipo, na cha pili tuwe na hofu ya Mungu. Kwa hiyo tuishi, lakini tuishini katika hofu ya Mungu na tuweze kumrudia Mungu jamani. Hatujui kesho yetu, hatujui nani atafuatia, hatujui nani ataenda leo, ataenda kesho. Kwa hiyo mimi napenda tu kusema wasanii wenzangu pia tusijisahau, tusiishi tukalemewa na maisha ya kistaa, tukajiona sisi hakuna kufa. Tupate mifano na Mungu ameweza kutupa mapigo haya, tujifunze kikamilifu na tujue kwamba kuna maisha mengine baada ya ustaa na kuna maisha mengine kama hivi na kifo kipo. Kwa hiyo tuishi katika hofu ya Mungu. Hicho ndio kikubwa.
Nini cha mwisho uliwahi kuzungumza naye marehemu?
Ni vitu vingi sana. Cha kwanza nilikuwa naweza kumsi vitu vingi kwa sababu mimi ndio nilikuwa najua safari yake anataka afike wapi.
Okay.
Na alipoenda kifikia muda Fred alikuwa anaonekana Azam katika series kama tatu.
Yeah.
Na mpaka ikafikia muda ikawa inarudiwa Lawama, akanipigia akaniambia, madam, yani mwanangu sasa hivi mimi yani hivi yani naojiona kabisa ninapoenda Kule ninapopataka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba alikuwa na yeye ameshaona kwamba ndoto yangu hapa inapoenda ndio nilipokuwa napataka mimi. Kwa hiyo hata kama hajafikia malengo yake, lakini alikuwa ameshafikia ile malengo yake yameshaanza kuonesha mwanga. Jamani, naweza nikasema kwamba huu ni mshumaa ambao umezimika, ni nguvu kazi ya vijana, kwa sababu tasnia inahitaji vijana, tasnia inahitaji watu. Sio kila siku tutakuwa sisi tu, lakini vijana kama wale wanavyoingia wanaweza kuonesha vipaji vyao na wanapendwa, wanatokeza. Sisi tunafurahi kama watu ambao ni waasisi, lakini naweza nikasema kwamba jembe limeondoka, ni kijana mchapakazi, mshumaa wake umezimia. Asanteni.
Asante sana, pole na msiba.
Asante.
Ni kwa moyo wenye kuvuja machozi ya maumivu makali sana yasiyokuwa na kipimo. Fredi, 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 ninamuita mara tatu. Ameyaishi maisha yake, ameacha alama itakayoishi vizazi hadi vizazi. Alikuwa ni kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu, aliyeheshimu kazi na mipaka ya kazi. Kwenye kazi ulikuwa ukimuita mara moja tu, bila kujiuliza mara mbili mbili, bila kudai chochote, atakuja ndani ya wakati. Wakati wako Arusha wanatengeneza filamu yao ya kimkakati, nilipokea simu kutoka kwa Ignace Mkindi akiniambia Fredi anaumwa. Nilimwomba Ignace, naomba kuongea na Fredi. Akanambia atakapokuwa sawa nitazungumza naye. Nilizungumza naye. Akaniambia nikirejea Dar es Salaam nitakuja madam kukusalimia. Mimi niko vizuri, usihofu. Na hata alipokuja Dar es Salaam alikuja ofisini. Akanambia, Madam Sofia, unaniona niko salama, usihofu, niombeeni tu nitakuwa sawa. Lakini siku mbili kabla ya mauti kumkuta, nilimpigia simu Fredi. Nikataka kumjulia hali, nikamuuliza, Fredi, unaendeleaje mdogo wangu? Akanambia naendelea vizuri. Nikamwambia, sasa unaonaje kama tutarekodi salamu uwaambie mashabiki zako unaendeleaje? Akasema sawa, njooni. Tukaenda tukafanya naye recording hiyo na kipindi kikaruka hewani siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi jioni mida ya saa 1:30 hivi napokea simu kutoka kwa kaka yangu William Mtitu akiniambia kwamba Fredi hatunaye tena. Hakika lilikuwa ni pigo kubwa sana, kwa sababu yale matumaini yaliyotupa hayakuwepo tena, lakini yote hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Sisi ni wa mavumbini na kwake tutarejea. Bwana ametwaa naye alitoa, Bwana naye ametwaa. Fredi alikuwa ni mtu aliyetengeneza brandi yake kutokana na ubora wa kazi alizozifanya, na kila husika aliyokuwa akicheza ilikuwa inamvaa kweli kweli. Kila pilot aliyokuwa akifanya, hata sisi kwetu Azam ilikuwa ikifika tulikuwa hatutoboi, lazima itapata nafasi kwa sababu umahiri wake ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Alikuwa ni producer aliyependwa na wazalishaji wengi, na wengi wao walitamani awe sehemu ya michezo yao, na ndio maana kila producer ama mwandaaji alitamani kufanya naye kazi. Hebu tuangalie miaka michache tu iliyopita ambayo Fredi alifanya kazi na sisi. Alifanya kazi na Vincent Kigosi, tumesikiliza wasifu hapa kupitia tamthilia ya Tandi. Alifanya kazi na Johari Blandina Chagula kupitia Lawama, JB kupitia Single Mama pamoja na Ripoti. Akafanya katika tamthilia ya Connection ya ndugu yangu Adam Kibaro. Kazi zote hizi zilionyeshwa kupitia chaneli ya sinema zetu. Lakini Fredi ametuacha vipi sinema zetu? Ametuacha tunalia, mioyo yetu inavuja damu, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wahusika wakuu katika tamthilia yetu inayofanya vizuri sana, tamthilia ya Mzani wa Mapenzi. Alishiriki kama Dr. Maja. Tunashindwa tunawaeleza nini mashabiki? Tunasema nini? Kwa sababu kila tukitafakari hili tukio lililotokea tunatamani ingekuwa ndoto, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Nampa pole mdogo wangu Dativa wa tamthilia ya Mzani wa Mapenzi, wasanii wa Mzani wa Mapenzi pamoja na crew yake, Ambao bado wanaendelea na uzalishaji wa tamthilia hii. Na kivaa kiatu chenu mtakapokuwa seti mnaendelea na uzalishaji, sijui mtaweza vipi bila Fred Kiluswa. Tumuombee apumzike kwa amani. Fred Kiluswa ameacha pengo ambalo halitazibika hata kidogo. Jana wakati niko msibani, kwa dakika chache sana nilifanikiwa kuongea na mtoto wake Kenzo. Nilimuuliza, Kenzo, unatamani ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Akanambia anataka kuwa kama baba. Producers Johari, JB, Duma na wengine wengi ambao nawaona hapa. Fred ameondoka, lakini kuna mbeba maono yuko pembeni yetu hapa. Anataka kuendeleza pale ambapo baba yake aliishia. Tunamtaka Kenzo kwenye tasnia yetu ya filamu. Tunataka tuendelee kumuona Fred Kiluswa kupitia Kenzo. Mwenyezi Mungu amemchukua Fred, lakini ametuachia Kenzo. Baada ya kusema haya, naomba kutoa pole sana kwa baba na mama Fred, mke wa Fred pamoja na watoto, wasanii wote, waandaaji, madirectors, mashabiki zake, lakini pole pia na kwetu kwa sababu tumepoteza kiungo muhimu, kiungo mkabaji. Bwana alitoa naye ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante.